Afadhali nilivyokutana na wewe. Nahitaji iko kiumbe.
Kiumbe gani?
Usijifanye unielewi, unanielewa vizuri ila unajifanya chenjeo. Iko kiumbe ni mali yangu mimi. Kikizaliwa tu mimi ndo mmiliki halali wa iko kiumbe.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Sasa mimi naondoka.
Hivi mume wangu, kwa nini unashindwa kunielewa?
Kuhusu nini tena? Alafu sikiza nikwambie. Mimi nilishakwambia. Hizo ndoto unazoziota hazina maana yoyote. Hivyo ndoto kweli ukaote mchana kweli au asubuhi eti kumekucha wewe ndio unaota kweli?
Ha?
Achana nazo hizo.
Hi? Yaani mimi nakuhadisia ndoto, unasema ndoto za mchana. Sawa, nenda. Sikuwa mimi.
Ndio hivyo bwana, achana nazo hizo ndoto hazina maana yoyote. Si umenielewa? Si unasema tafsiri, hamna tafsiri yoyote. Mimi naondoka bwana.
Sawa, dharau. Kwa kuwa mimi.
Afadhali nimekuona dada. Mimi kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Unajua dada, mimi bado kijana. Alafu nahitaji kuwa na familia.
Unamaanisha nini?
Yaani kiufupi nahitaji kujitoa kwenye mpango wako.
Ah. Hivi una akili sawa sawa wewe? Kwenye mpango wangu, mpango wetu. Mbona wakati mimi natoa watoto wangu wewe ulikuwa unafurahia sana? Eh? Wakati nawatoa kwangu ulikuwa unafurahia. Wewe wa kwako unajitoa kwenye mpango. Kwa taarifa yako kitu usichokijua. Kwenye huu mpango kutoka ni ngumu. Sijui unaelewa. Kwenye huu mpango kutoka ni kitu kigumu. Na usije ukaja kuwaza kwamba utatoka kwenye huu mpango. Ni lazima mwanao atolewe kafara.
No. Mudimu?
Ah, hamna.
Mbona hujagoma? Mbona kama upo sawa?
Ah, niko sawa. Ila nilipofika njiani nilijikuta kichwa kinaniuma. Nikaona bora nirudi.
Kichwa hiko ndo yale maneno nilikwambia asubuhi au na mengine?
Hamna. Unajua nini mke wangu? Unajua mwanamke akiwa kwenye hali kama yako inahitajika muwe na uangalizi mkubwa sana. Ndio kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa.
Mume wangu bwana, mawazo yako mengine. Kwa hiyo umekaa ndo umefikiria hivyo?
Lazima nifikirie hivyo.
Hili swala la kumuomba Mungu atusimamie tu, kwa sababu yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Mimi na imani tutakuwa sawa. Sawa, mimi na huyo mwanao. Na najua akili yako yote ipo kwa mtoto.
Sawa, hamna shida.
Nikupe dawa basi kwa kichwa.
Panado hivi sasa hivi mwana.
Umenunua?
Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua.
Shida nini?
Kiukweli siwezi kuficha maradhi hali ya kuwa najiumiza mwenyewe. Mimi na dada yangu tulikuwa kwenye imani za kishirikina.
Za kishirikina?
Ndiyo. Lakini kinachoniumiza sasa hivi ni kuhusu kiumbe kilichokuwepo kwa shemeji yako. Namaanisha ule ujauzito wake. Kile kiumbe kinatakiwa kitolewe sadaka. Na chanzo cha mimi kuwa na ujauzito na yule ni kutoa sadaka na si kingine. Lakini nakaa nafikiria, naona sio kweli. Mimi ni kijana, nahitaji kuwa na familia yangu. Hivyo basi nikaona siko tayari kuendelea na hayo mambo.
Sahihi.
Na ikiwezekana niachane nayo kabisa ili nilee familia yangu.
Bwana, uko sahihi kabisa. Na ushauri kama ndugu yangu, rafiki yangu, jamaa yangu. Iswa ni kubwa sana. Inahitaji kwa hekima hali ya juu sana.
Sasa
Cha muhimu, toka nenda kae na mke wako vizuri. Discuss naye vizuri. Shauri naye vizuri. Au atakavyotakaa sawa.
mimi nashukuru sana. Kwa sababu unajua ukiwa na kitu kama hichi lazima umfikishie mtu ambaye unahisi atakupa mawazo.
Sahihi. Usikae nayo moyoni. Fikishie mke wako, discuss naye pamoja.
Basi sawa, hamna shida ndugu yangu.
Itaisha ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana.
Asante kwa moja sana.
Ngoja nikalifanyie kazi hili swala.
Asante sana sasa.
Haya sawa.
Poa poa.
Hivi mke wangu unajua wewe ni mzuri sana.
Ndio maana umeniwa. Na sijui kwa nini nilikutajia mahali ndogo.
Sawa, sasa kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Mke wangu, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Kitu gani?
Lakini naomba unisamehe kama nitakuwa nakukosea. Mimi na dada yangu tuko kwenye chama cha michawi.
Kwa mambo yapi hayo?
Mke wangu, ninachokiongea ni serious kabisa. Na kitu kikubwa kinachonichanganya, nataka nitoe kafara. Na hiyo kafara ni kiumbe hicho kilichokuwa tumboni kwako.
Umesemaje wewe? Sikiza nikwambie. Usitaki kunitia pressure. Sawa? Alilokuwa nayo si unaiona hii? Sihitaji kabisa kuwa na pressure.
Custom Sound.
Mufa Touches.
Mswahili, umejisikiaje kunifanyia vitu kama hivi? Eh? Sasa hivi imekuwa bayana, kila mtu anajua.
Dada, nilishasema siko tayari kuwa kwenye huo mpango wako.
Mswahili, usio mpango wangu, ni mpango wa kwetu. Hata baba na mama walikuwa wanajua huu ni mpango wetu, mimi na wewe ni mpango wetu.
Mimi nilishakataa, sitaki kabisa. Nataka nione familia yangu. Nimesema siko tayari kuwa kwenye huo mpango na nimeshajitoa.
Mswahili, sio rahisi
Wifi. Kumbe uliosema mume wangu ni kweli, we mchawi. Ha! Una haya wewe, mtoto mdogo mchawi. Ha! Msichana mzuri.
Dada. Dada.